Ndugu zetu na jamaa, watu uliozaliwa nao, si kwa bahati mbaya, bali Mungu amewaweka ili wewe uwe msaada kwao. Kumbuka ya kwamba wengi wangependa kuendesha magari, lakini hana kitu cha kumuingizia hata shilingi 2000 kwa siku. Magufuli amechukua hela zetu. Haya, huyu rais alichukua pesa zako wapi? Na alipochukua alienda nazo Chato. Ni wewe mwenyewe hufanyi kazi, unachagua kazi. Watu wengi siku hizi kuna mafenesi. Mafenesi ni chakula cha kijijini, matunda ambayo hapa mjini ni nadra kuyaona. Ningependa pia kuomba kwa ajili ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Mwangalie Mungu aliye juu anavyohimiza wananchi wake Mungu kwamba kila mtu afanye kazi. Akaweka na kauli mbili, akaweka na kauli mbiu ya kwamba hapa ni kazi tu. Navunja masikitiko yasiyokuwa na maana, bali kila mtu asimame imara katika kutenda kazi na apate cha kumpa jirani, apate cha kutunza familia. Naweka haya yote mikononi mwako nikijua kwamba unatusikia na utatenda. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki.
Mtazamaji wa Global TV, bado tunasikia machache kutoka kwa baadhi ya waumini ambao wamefanikiwa kupewa mtaji ama mitaji. Huyu naye ni miongoni mwa waumini 200 kwa siku ya leo ambao wamefanikiwa kupata mitaji. Lakini kama nilivyokuambia, shout out kwa Emina Products ambao pia wamekupatia zawadi. Kwanza unawaambiaje wa Emina wamekupa zawadi?
Yeah, nashukuru sana. Yaani nashukuru, sio nisemeje. Sina la kusema kusema kweli.
Okay, utadekea vizuri nyumbani.
Ah, nashukuru sana.
Una neno gani kwa Bishop Lwakatare, kwa sababu naona amefanya kitu cha tofauti kidogo na watumishi wengine wa Mungu?
Sijui Mungu amempa moyo wa kwake na yeye. Naona sijui kwa sababu ya hii Pasaka anatugawa siku Kwaresima wanyonge. Tumeshukuru kupata mtaji sisi wanyonge kwa kweli.
Awali ulikuwa unafanya biashara gani?
Mimi nafanya biashara ya sokoni tu ya viazi, pilipili hoho na nyanya kidogo kidogo, lakini sasa hivi kanaongeza mtaji. Yaani namshukuru.
Kwa siku ulikuwa unapata faida ya bei gani?
Naweza kupata 3,000, 2,000, kwa sababu mtaji ulikuwa mdogo, napata kiasi kidogo.
Kwa hiyo sasa hivi mtaji umeongezeka.
Sasa hivi mtaji umeongezeka. Yaani namshukuru kusema kweli, Mungu ambariki, amuongezee.
Okay, asante sana. Mtazamaji, nikukutanishe na huyu wa mwisho ambaye atakuwa amewakilisha hao, kwa sababu hatuna uwezo wa kuwahoji watu wote hao 200 waliopatiwa mtaji kwa siku ya leo. Kaka, habari?
Kwa jina naitwa Damian Luguva.
Okay. Awali ulikuwa unafanya biashara gani?
Awali nilikuwa nafanya biashara ya viatu, biashara ya genge. Kama sasa hivi kama hii hela niliyoipata sasa hivi naenda kuifanyia biashara ya viatu.
Okay. Na ulikuwa kwa siku unapata mtaji wa bei gani?
Kwa mtaji au kwa maslahi ya faida nitegemea nikipata labda nikinunua kiatu labda ninunue kiatu cha 10,000.
Faida ulikuwa unapata.
Inategemea, unajua kiatu cha kama kiatu cha mtumba unaweza kupata hata faida mara mbili yake, ila unaangalia isizidi mara mbili yake. Maana unaweza ukanunua 10,000 ukauza 15,000.
Neno gani kwa Bishop Gertrude Lwakatare?
Bishop Gertrude Lwakatare namzungumzia ni mama wa tofauti, yani ni mchungaji. Ni mchungaji asiyependa kuona yani kondoo zake wanatangatanga. Yuko tayari kuwalinda kwa vyovyote vile. Ndio maana anafika kipindi anaamua kuwapa hata watu mitaji, anaona mitaji ya nje inaumiza watu. Mtu anakopeshwa laki, lakini anakuja kuchukuliwa vitu vyake vya ndani vyote. Kwa hiyo anaumia sana, lakini hana jinsi afanyaje.
Asante sana.
Asante, ubarikiwe sana.
Mtazamaji wa Global TV, hivi ndivyo ambavyo namaliza, lakini nikwambie kwa siku ya leo Bishop Gertrude Lwakatare akishirikiana na viongozi wa kanisa la Mlima wa Moto wameweza kuanzisha programu ya kuweza kutoa mitaji ama kuwawezesha baadhi ya waumini ambao pia ni wafanyabiashara wadogo wadogo katika kuongezea mitaji ili waweze kujikimu kimaisha. Na kama unavyoona kwa siku ya leo wameweza kugawiwa mitaji waumini 200, idadi ya waumini 200, ambapo zoezi hili ni endelevu na hata Jumapili ijayo zoezi hili litaweza kuendelea. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Perfect Boy Salim, na kwa updates zaidi endelea kutufuatilia Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Okay, fine. Shout out kwa Amina Products ambao ni wazalishaji wa bidhaa mbalimbali za usafi wa majumbani, hospitalini, mashuleni na kadhalika. Na unaweza ukawacheki kwa namba ambazo zinapita hapo chini na wao wataweza kukufikishia product yoyote ile ambayo unaitaka wewe hapo. Asante, cheers.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.